Sifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika tafakari ya na watakatifu. Katika siku ya leo, katika tafakari na watakatifu, tutatafakari kuhusu unyenyekevu. Unyenyekevu ni fadhila ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Tutaona jinsi gani karibu watakatifu wote kwa ujumla walikuwa ni wanyenyekevu. Mtakatifu Augustino anatuambia kwamba watakatifu waliopo mbinguni ni wanyenyekevu waliotubu dhambi zao, na watu walio jehanamu ni watu wenye kiburi ambao hawakutubu dhambi zao. Wanaweza kuwa ni watu wema, lakini walipoanguka katika dhambi hawakutubu, kwa hiyo wakaisha jehanamu. Kwa hiyo akasema mbingu imejaa wanyenyekevu waliotubu dhambi zao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unyenyekevu ni jambo la maana sana. Labda kabla ya kuanza tafakari hii niwape, kuna mfano mmoja tu reflect. Kulikuwa kuna jumuiya moja ya watawa ilikuwa inakaa jangwani. Sasa watawa hawa walikuwa wanagombana sana, walikuwa hawaelewani, walikuwa wanafanyiana vitimbu vingi. Sasa mkuu wa watawa wale akasema, akatumwa aende akatafute solution, wataishi vipi vizuri pale. Basi akaenda, alipokwenda akakutana na guru ambaye ni, unaweza kusema guru ndio mwalimu wa kiroho. Akamwambia, bwana, nimekuja katika nyumba yetu ya kitawa, watu hawaelewani, watu hawapendani, kuna ugomvi kila siku. Ingawa tunakuwa tunasali lakini bado hakuna upendo. Yule guru akamwangalia kwa upendo, akasema, sikiliza ndugu yangu, katika hiyo nyumba yenu yupo Yesu amejificha, yuko kati yenu, hamumjui ni nani. Kwa hiyo nenda mkawaambie wenzako kwamba yupo Yesu amejificha katika hiyo community yenu, kwa hiyo lazima muwe waangalifu. Basi yule jamaa akarudi. Alivyorudi akawaambia wenzake, akawaita wenzake akasema, bana, wakamwambia, hey, ili tuweze kupata solution hapa tufanye nini? Akaambia, bana, hapa ni kwamba yupo Kristu amejificha kati ya mmoja wetu. Basi kuanzia siku ile kila mtu akawa anampenda na kumheshimu mwenzake. Akawa anasema inawezekana Kristu amejificha kwa huyu, inawezekana Kristu amejificha kwa huyu. Baada ya siku moja, siku mbili, amani ikarudi katika ile nyumba, furaha ikarudi katika ile nyumba, kwa sababu kila mtu alimnyenyekea mwenzake, na kila mtu alimpenda mwenzake, na kila mtu alimheshimu mwenzake. Kwa hiyo kuona kwamba community nzima ikawa na unyenyekevu wa hali ya juu. Yaani kila mtu akimwona mwenzake anamnyenyekea. Huyu bwana anaweza kuwa ndio Masia amejificha humu, anaweza ndio kuwa Kristo amejificha humu. Kwa hiyo akimtuma mwenzake hivi anafanya kitu fulani. Na mwingine anasema kwanza, ngoja nimfanyie jema kwa sababu pengine anaweza kuwa Masia. Huyu naye anamwanza mwenzake kuwa Masia. Ndani ya wiki moja community nzima ikafumuka kwa upendo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tafakari hii ni kwamba na sisi vile vile katika maisha yetu Kristu amejificha kwa watu. Kwa hiyo inabidi tuwanyenyekee watu na tuwapende. Tunapowapenda na kuwanyenyekea watu, tutakuwa tunafanya alichosema Yesu kwamba lolote utakalotendea mmoja wapo wa ndugu hawa umenitendea mimi. Lakini tukienda katika mada yetu ya unyenyekevu. Katika mada yetu ya unyenyekevu tunamuona New Eve, Adam, Eva mpya. Eva mpya ni nani? Ni Mama Maria. Eva mpya anaitwa Mama Maria kwa sababu gani? Eva wa kwanza yeye alianguka kwa kiburi. Ina maana akutii. Kwa hiyo kwa kukosa kwake utii alisababisha dhambi ikaingia ulimwenguni. Lakini Eva mpya yeye alimleta mkombozi kwa kutii. Tunaona Eva mpya ambaye ni Mama Maria, ambaye tunamuona katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Anasema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Na wakati ule ule Mama Maria aliposema ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena, ni kwamba wakati ule ule Kristu alishuka katika nafsi yake kwa utii. Kwa hiyo unaweza kuona utii una msingi katika utakatifu wetu. Msingi una msingi katika ukombozi wetu. Na tukisoma vile vile katika barua ya Paulo kwa Wafilipi, Wafilipi wa pili sura ya 6 hadi wa 10, anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu na akuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kushikamana nacho, bali alinyenyekeza akawa mtii, alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba Kristu amejinyenyekeza hata akawa mtii hata mauti ya msalaba. Leo tutakuwa tuna watakatifu Francis de Sales, tutakuwa na Mtakatifu Augustino, Tutakuwa na Mtakatifu Thomas Aquinas. Watakatifu hawa watatuongoza katika tafakari ya leo. Mpendwa mtazamaji, unyenyekevu ni msingi wa fadhila zote za Kikristo na ni silaha inaweza kumshinda shetani. Kwa hiyo unaweza kuona unyenyekevu ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Mtakatifu Francis de Sales anatuambiaje kuhusu unyenyekevu? Mtakatifu Francis de Sales anatuambia unyenyekevu hufanya maisha yetu yakubalike kwa Mungu na upole hufanya maisha yetu yakubalike kwa watu, kwa wanadamu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unyenyekevu unatufanya tunakubalika, tunakuwa watoto wa Mungu, kama tutakavyoona katika maandiko kwamba Mungu hupenda roho zilizopondeka, Mungu hupenda wanyenyekevu. Mtakatifu Agustino anatuambiaje katika unyenyekevu? Mtakatifu Agustino anatuambia kwamba hauwezi kuwa na upendo bila ya kuwa na unyenyekevu. Anasema ili tuweze kuwa wanyenyekevu lazima tuwe na upendo. Ili tuweze kuwa na upendo lazima tuwe wanyenyekevu. Anasema kwa mfano, anasema kwamba upendo unaendana na utii na unyenyekevu. Upendo, kwa sababu wakati mwingine mtu akiwa mnyenyekevu basi atapata fadhila zote. Mungu hutugawia fadhila tunapokuwa wanyenyekevu, hutugawia fadhila tunapokuwa watii. Na Mtakatifu Agustino anaendelea mbele kwa kusema katika quotation nyingine, anasema hakuna anayeweza kufika ufalme wa mbinguni bila ya kuwa mnyenyekevu. Maana yake nini? Ufalme wa mbinguni unahitaji unyenyekevu, kwa sababu sisi binadamu unyenyekevu ni muhimu sana, kwa sababu tuko dhaifu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tunaanguka dhambini mara kwa mara. Tunaanguka dhambini mara kwa mara. Kwa hiyo kama tutakuwa hatuna fadhila ya unyenyekevu, ni wazi tutapotea. Kwa sababu tunapoanguka dhambini lazima ili tunaenda kuungama. Kuungama ni tendo la unyenyekevu, sio kitu rahisi. Ni unyenyekevu. Kwa hiyo hauwezi kwenda kuungama kama una unyenyekevu. Kwa hiyo mtu yeyote anayeenda kuungama ni kwamba ana neema ya unyenyekevu. Kwa sababu mtu anapokuwa mnyenyekevu ndipo anaporudisha uhusiano wake na Mungu. Ndio maana Mtakatifu Augustino anasema kwamba kama hatuna unyenyekevu hatuwezi kufika mbinguni, kwa sababu tutakapoanguka dhambini tutashindwa kuungama, tutakataa kuungama, tutakataa kumtii Mungu, tutatii nafsi zetu. Mtu akiwa mnyenyekevu anakuwa aangalii nafsi yake, na unyenyekevu ndio unatufanya tunakana nafsi zetu. Unyenyekevu unatufanya tunabeba msalaba, kwa sababu kama hauna unyenyekevu huwezi kubeba msalaba wako, kwa sababu kila binadamu ameumbwa kujipenda mwenyewe nafsi. Kwa hiyo unyenyekevu unatusaidia kuvua nafsi zetu, kuvua viburi vyetu, kuvua vilema vyetu. Kwa hiyo unaweza kuona unyenyekevu ni fadhila muhimu. Mtakatifu Thomas Aquinas anasema fadhila ya unyenyekevu inapita ubikira. Fadhila ya unyenyekevu inapita ubikira kwa sababu ni fadhila kubwa sana. Lakini Mtakatifu Agustino anasema kwamba ukitaka kwenda juu, anza kwa kushuka. Maana yake nini? Anasema ukitaka kupanda mnara wa juu, weka msingi wa unyenyekevu. Ukiweka msingi wa unyenyekevu, basi utaweza kupanda katika ngazi ya utakatifu na utaweza kupanda katika ngazi ya Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona unyenyekevu ni jambo la muhimu sana. Mtakatifu Moses the Black, anakuwa anaitwa Mtakatifu Moses the Black, anasema, na nukuu, anasema unafunga lakini shetani hali chakula. Unafanya kazi lakini shetani, unafanya kazi kwa bidii lakini shetani naye halali usiku na mchana anakesha. Anasema kitu unachoweza kumoutsmart au unachoweza kumshinda shetani ni unyenyekevu, kwa sababu shetani hana unyenyekevu. Shetani hana unyenyekevu hata kidogo. Kwa hiyo tukienda katika maandiko yanatuambia nini kuhusu unyenyekevu? Tukienda katika maandiko tunamkuta Yakobo katika waraka wa kwanza, waraka wa 4 wa Yakobo sura 10 anasema nyenyekeeni mbele za Bwana naye atawakuza. Kwa hiyo tunaponyenyekea mbele za Bwana anatukuza. Lakini tukisoma katika kitabu cha nabii cha Yoshua bin Sira, kitabu cha Yoshua bin Sira sura 35 mstari wa 21, nitanukuu. Anasema sala ya mtu mnyenyekevu huyapenya mawingu, nayo haitasimama mpaka imemfikia Bwana, haitaacha mpaka Bwana atakuwa amejibu. Kwa kitabu cha Yoshua bin Sira kinatuambia kwa nini umuhimu unyenyekevu ni muhimu. Kwa hiyo unapokuwa mnyenyekevu sala yako inapenya kwenye mawingu. Unapokuwa mnyenyekevu sala yako inajibiwa. Mungu hupenda kujibu sala za watu wanyenyekevu, hupenda watu waliopondeka moyo. Tunaona katika ule mfano Yesu anasema kwamba mtoza ushuru na mfarisayo walikwenda kusali. Yule mfarisayo akajisifu, yule mtoza ushuru akajiona kwamba yeye ni mdhambi. Anasema walipotoka, aliyetoka na neema ni yule mtoza ushuru. Kwa sababu anasema ajikwezaye ushushwa na ajishushaye ukwezwa. Ndicho ambacho Kristu anatuambia kwamba sisi kama wafuasi wa Kristu na tunaona watakatifu wote tunatakiwa sana kuwa na fadhila ya unyenyekevu, kwa sababu maisha ya kiroho Bila kuwa na fadhila ni kazi bure. Aristotle anasema kwamba virtues, yani fadhila ndio zinatufanya tuishi katika misingi. Fadhila zinatufanya tuishi kule ambapo tunatarajia. Kwa hiyo hata katika msingi wa Kristo lazima tuwe na fadhila unyenyekevu. Kama tutakuwa hatuna unyenyekevu, itakuwa ni ngumu sana kutii. Itakuwa ni ngumu sana kuacha nafsi zetu. Itakuwa ni ngumu sana kumpenda Mungu. Itakuwa ni ngumu sana kubeba msalaba. Kwa hiyo unaweza kuona fadhila unyenyekevu ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Tukisoma katika Zaburi ya 5 sura 17, anasemaje? Daudi Zaburi anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hautaudharau. Kuona kwamba dhabihu ya kwanza ni unyenyekevu. Ndio maana hata wakati tunaona kwamba Sauli alimtolea Mungu sadaka, lakini kwa sababu alikuwa Mungu alimwambia kufanya anachotaka kufanya, akaenda kufanya sadaka, Mungu akakataa sadaka yake. Samueli anakuja na kumwambia kwamba utii ni bora kuliko sadaka. Maana yake nini? Maana yake kwamba utii, Mungu upenda sisi tuwe wanyenyekevu. Upenda tutii. Ndio maana Daudi anatuambia hapa katika Zaburi ya 51 sura 17, anasema kwamba dhabihu za Mungu ni roho iliyopondeka. Lazima tuwe na moyo unyenyekevu. Tukisoma katika Injili ya Luka sura 14 mstari wa 11, anasema tanukuu, kwa maana kila ajikwezaye atashushwa, naye ajishushaye atakwezwa. Kwa hiyo Yesu anatuhimiza mfano wa unyenyekevu. Tukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5, anasema tanukuu, anasema vivyo vivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifunzeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo anasema kwamba unyenyekevu unatufanya tuweze kuwa tutoe huduma, service. Tunaona katika Alhamisi Kuu Yesu anaosha mitume miguu. Anawaambia ninachokifanya na nyinyi mtende kwa wengine. Maana yake nini? Ekaristi na upadri ni huduma. Hizi ni huduma ambazo Kristo alizifanya. Aliwapa mitume Ekaristi na akatuachia Ekaristi. Akasema wafuasi wa mitume wake ambao ni mapadri kwamba ili waweze kufanya huduma hii kwa urahisi lazima wawe na unyenyekevu. Kwa hiyo akasema huwezi kuwa mtumishi wa Mungu kama una unyenyekevu. Utakuwa unapoteza muda. Utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo utumishi wa Mungu, na vile vile sio utumishi wa Mungu, hata uenezaji Injili. Ukitaka kuwa mwenezaji Injili au misionari wa Kristo, wa neno la Kristo, lazima uwe na unyenyekevu. Kwa sababu unyenyekevu utakufanya kuwahudumia wengine. Unyenyekevu utakufanya kutoa sadaka kwa ajili ya wengine. Unyenyekevu utakufanya kusikia wengine wanasema nini. Unyenyekevu utakufanya uwasikilize wengine kuliko mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama anavyotuambia hapa Petro kwamba anasema ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifunzeni unyenyekevu. Tujifunze unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu unyenyekevu ni huduma. Na Kristo anasema kwamba amekuja, anasema ili tuwe wakubwa lazima tuwe na tutumikie. Huwezi kuwatumikia wenzako kama una unyenyekevu. Kwa hiyo unaona kwamba unyenyekevu ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kiroho. Tukisoma kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya amani, kwa njia ya imani, ambayo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye asije akajisifu. Unaona Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu anatupa neema kuwa watakatifu. Unapokuwa mtakatifu tena ukishinda, Mungu anakupa neema ya kushinda majaribu. Neema si ya kwako, ni ya Mungu. Ukishinda majaribu anakureward tena neema nyingine, anakupa utakatifu. Akishakupa utakatifu anakupa na mbingu. Sasa utajikuta kwamba yani ni sawa, kwa mfano unaweza kusema ni sawa kama mwanamke ambaye ana mtoto ananyonyesha, wewe unampa mshahara kwa kunyonyesha mtoto wakati yule mtoto ni wa kwake. Ndivyo ambavyo Mungu anatufanyia, kwamba kuna vitu ambavyo anatupa lakini bado hivyo vitu vinatusaidia sisi, lakini bado anatuongezea na zawadi nyingine. Kwa hiyo ndio maana kwamba anasema kwamba kila kitu ni cha Mungu. Mtakatifu John Chrysostom anasema kila ulicho nacho ni cha Mungu kasoro dhambi. Anasema dhambi ndio ya kwako au ndio ya kwangu, lakini yote mazuri ulionayo, Wanaokuona nayo watu, yote mazuri, yote mema ni ya Mungu. Kilicho chako ni dhambi tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hatuna sababu ya kujisifu, hatuna sababu ya kujivuna, hatuna sababu ya kujitukuza, kwa sababu yote ambayo tunayo ni ya Mungu. Sisi tunachotakiwa ni kumshukuru Mungu na kuwa wanyenyekevu. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 2 anasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Kwa anasema ili tuweze kupendana lazima tuweze kuwa na unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu unakufanya kuweza kumvumilia mtu. Kama tulivyoona katika mfano wa kwanza, wale watawa waliweza kuishi vizuri kwa sababu kila mtu alimheshimu mwenzake, kila mtu alimnyenyekea mwenzake. Kwa hiyo upendo ka flow kwa urahisi. Upendo una flow kama kuna unyenyekevu, lakini kama kuna kiburi, ule upendo una block. Unajua kiburi kina block upendo, kwa sababu kiburi kinakuwa kinajiangalia chenyewe, lakini upendo unakuwa ni zaidi wa more of service. Upendo unakuwa na kujitolea kwa ajili ya wengine. Ina maana huwezi kujitolea kama huna humility. Kama huna unyenyekevu hutaweza. Kwa hiyo ili uweze kuwa na upendo wa kweli lazima uwe na humility. Humility ndio ni matairi ya upendo. Kwa sababu kama ukiwa hauna unyenyekevu utabagua watu. Utakuwa mpe huyu, huyu mwache, mpe huyu, huyu mruke. Unaona, kwa kuna wengine wanasema kwamba mpe mruke. Kwa sababu gani? Hapo kuna ubaguzi. Lakini unapokuwa kuna unyenyekevu na upendo, watu wote wanakuwa sawa. Kunakuwa hakuna kumruka wala kumwacha mwingine. Wote unawaona sawa. Wote unawaona katika nafsi ya Kristo. Kama tulivyosoma mwanzoni kwamba Kristo anakuwa amejificha kwa nafsi za yeyote yule, hata yule unayemuona mbaya. Kwa hiyo ukiwa na vision kwamba Kristo yuko kwa kila mtu, upendo wako hautakuwa blocked. Upendo wako utakuwa utasambaa kwa wote. Tukisoma katika Methali 18, Methali sura 18 mstari wa 12 5, kwa anasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Unaona, kiburi ni mama. Mtakatifu Augustino, sorry, Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kiburi ni mama wa dhambi zote. Yaani mama, kwa hiyo kiburi ni mama wa dhambi zote, na opposite ya kiburi ni unyenyekevu. Kwa unaona kwamba kiburi ni mama wa dhambi zote, lakini the opposite, unyenyekevu, ni mama wa fadhila zote. Unaona, mama wa fadhila zote. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Mithali sura 18 mstari wa 12 kwamba kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Tukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 34, tanukuu Wakolosai sura ya 3 mstari wa 34 anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Kwa unaona kwamba kuwa mtu kuwa mtakatifu bila fadhila ya unyenyekevu ni zero. Ina maana utakatifu wako utakuwa ni sawa umejenga nyumba ya mawe au ya ghorofa kwenye udongo. Ina maana itakapokuja mvua ile nyumba itaanguka. Kwa hiyo kwamba msingi wa utakatifu ni unyenyekevu. Kwa hiyo kama mtu hana unyenyekevu ni rahisi sana kupotea. Kama tunaona kama Lucifer alikuwa ni malaika wa mwanga. Alikuwa na sifa zote, lakini hakuwa na, kwa hiyo hakuwa na msingi wa unyenyekevu. Kwa hiyo kile kiburi kilimfanya akafukuzwa, akashushwa mbinguni. Kwa sababu ya nini? Ya unyenyekevu. Kwa hiyo unaona kwamba the basis, msingi, the foundation of holiness is humility. Kwa hiyo msingi wa utakatifu ni unyenyekevu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba fadhila ya unyenyekevu ni ya muhimu sana. Tunapaswa kumwomba Mungu kila siku tuwe wanyenyekevu. Kwa sababu tusipokuwa wanyenyekevu hatuwezi kudumu katika njia ya Kristo. Na Kristo alinyenyekeza, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo anatutaka na sisi tuwe wanyenyekevu. Na ndio maana tunaona Alhamisi Kuu anawaosha mitume wake miguu. Anawaambia, niliyoyafanya mimi na nyinyi yafanyeni, kwamba na sisi tuwe wanyenyekevu. Anasema anayetaka kuwa mkubwa kuliko nyinyi lazima awe mdogo kuliko nyinyi, lazima awe mtumishi. Kwa lugha nyingine anasema lazima muwe wanyenyekevu. Kwa hiyo ule huduma ni tunda la unyenyekevu. Huwezi kuwahudumia watu kama una unyenyekevu. Lazima tuwe wanyenyekevu. Tukisoma katika kitabu cha Nyakati sura ya pili, Nyakati wa mbili, Nyakati, kitabu cha Nyakati wakati sura ya pili, nani wakati Nyakati ya pili sura ya 7 mstari wa 14. Nyakati 2 Sura ya 7 mstari wa 14, nitanukuu, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unyenyekevu unaiponya mpaka nchi, kwamba tunapokuwa unyenyekevu, tunapomwomba Mungu, basi Mungu kutoka mbinguni husikia na kujibu sala zetu. Kwa hiyo mtazamaji, kwa siku ya leo tumeweza kuangalia kwamba unyenyekevu ni jambo la maana sana. Kuna sala inasema, Yesu mwenye mpole na mnyenyekevu, ufanye moyo wangu ufanane na moyo wako. Kwa hiyo tumuombe Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu afanye mioyo yetu ifanane na moyo wake. Tumsifu Yesu Kristu. Nikutakie siku njema. Vivo Christus.